Kwanza ukae utulie, uangalie tatizo nini, alafu yeye ndio bosi, ndio kiongozi. Hutakiwi kukurupuka kuanza kushutumu. Kama kushutumu sio unatoa live kwenye vyombo.
Unamwataki mtu.
Si umenielewa?
Nakufahamu.
Kwa hiyo viongozi wetu mara nyingi kufungwa kweli kunauma, lakini waangalie tatizo lilikuwa wapi, ndio maana tukafungwa. Kweli wamejitahidi, wametafuta timu nzuri na timu inakokwenda ni timu bora na imeonekana kwa sababu ilifikia Yanga tunaanza mechi wao hata kwa maelezo ya kocha wao Gamondi anasema kwanza nilianza kuwaheshimu Simba. Sasa wewe kwa kuangalia, na akasema kwamba timu niliyocheza naye kwenye ngao sio hii.
Ah, maana mnazidi kuimprove.
Ehe, kwa hiyo hapo unakuja ukuta kuna kitu. Sasa nikirudi kwa kiongozi wangu ama viongozi wangu, wasiwe wanapenda kuzungumza maneno hadharani. Tunazo sehemu zetu za kuzungumza, ama wao wanao wale watu wakae nao wawashutumu humo, sio kuanza kuzungumza kwenye mitandao. Si umenielewa?
Nakufahamu.
Inasumbua kidogo. Watu wanaona make katika yale majibu mle nikamwona mtu mmoja anaitwa Ibrahim Masudi Maestro, akamwambia kaka, imekuwaje? Katika kumjibu pale, kaka, imekuwaje? Au watu wameiba simu yako ndo wanazungumza haya? Sasa pale tayari kwa waandishi tayari umeshatengeneza mjadala, wanakuchokonoa na utasema. Akasema sizungumzi leo lakini nitasema.
Kuna ile kauli ambayo wakati Mangungu anatoka uwanjani, waandishi wa habari walimpelekea mic akasema leo sijisikii kuongea. Lakini kuna akasema wewe ni mwandishi gani unauliza swali mjinga nini? Watu wakanukuu kama tusi kwako naizungumziaje?
Da, ndio hilo nilokuambia kwamba unapokuwa na, yani kinapotokea kitu, hata msiba unapotokea, labda umefiwa na mwanao au mkeo au babako au mamako, usianze kutia kufuru pale ya kusema mimi sasa nitafanyaje, ndio nilikuwa namtegemea yule. Sio Mungu, si umenielewa? Kwa hiyo pale utaonekana wewe unakufuru. Baada ya siku mbili tatu umekaa sawa. Sasa inabidi ujiulize kwamba siku ile nilivyokuwa nayasema yale yote nayakumbuka. Kwa hiyo ndio maana nikasema viongozi wetu wanapokuwa wanapatwa na hivi vyombo wasiwe wana hasira ya kuzungumza, wawe kidogo watulize munkari. Hata ukimwambia kwamba bwana mimi sina cha kuzungumza, kama alivyofanya Ahmed Ally. Ahmed Ally mmemfuata ama mmempigia simu hakupokea, si umeelewa? Sasa ule ndio ujasiri, sitaki kuzungumza basi. Lakini ukikurupuka tu ukianza kulizungumza ndio unakuja kujikuta unakosea. Mara nyingi tukizungumza sisi wanatuambia sisi tunawatukana kwenye mitandao, si umeelewa?
Nakuelewa?
Tukizungumza sisi huku vitu kama vile wanatuambia nyinyi mnatutukana, kwa nini unanitukana? Lakini sasa wanazungumza wao na nyinyi ndio mmewapata kwenye hizo hayo mahojiano kwamba akasemaje?
Mjinga.
Kasema mjinga, anamwambia mwandishi. Basi
Tukitoka huko, kocha Fadlu Davids amesema kuwa dirisha dogo anahitaji kuboreshewa kikosi. Mmetoka kusajili na mkasema kikosi mnacho, ghafla bin vu swala la usajili linaingizwa kwenye dirisha dogo mapema mno.
usajili huwa hauishi mara moja, na hasa ukiangalia yeye ameikuta timu ameianza tena, na angalia wakati kwenye usajili ule ule wa dirisha kubwa, usajili ule ule wa dirisha kubwa tayari alishasema kwamba hapa nataka nafasi hii izibwe, ikazibwa na nani?
Ateba,
Ateba, eh. Halafu wakati huo huo kuna mtu alikuwa anahitajika, amekushafanya nini?
Elia Mpanzu,
Elia Mpanzu. Kwa hiyo bado anaangalia nani na nani anaweza kufini kwenye nafasi hizi. Kwa hiyo mimi simlaumu na wala simuoni kwamba anasema vibaya. Nabi kocha wa Yanga, aliyekuwa kocha wa Yanga alikuwa anaitwa nani? Mimi najua Nasreddine Nabi.
Nasreddine Mohamed Nabi
Nabi alipokuja nusu msimu, miezi 6 waliompa, akaangalia kikosi, watoto wengi wale kina Balinya, sijui kina nani kina nani, akaangalia ulipokwisha msimu ule akasema huyu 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 toa, nataka watu wengine. Ah bwana, hawa tumewaingiza msimu huu, asema ah, sitaki hawa, toa. Wakatoka wale wengine wa Nyarwanda wale wengine wa nani Waganda wengine hivyo wa Kongo, akawaondoa akaleta watu wake, ndio wakaja kina Nani Makambo, wakaja Makambo hapana. Kulikuwa na striker nani yule?
Mayele.
Mayele akaja
Yes, ndio kina Makambo hapo wakasajiliwa kina Makambo.
Makambo eh? Makambo alirudishwa. Lakini kuna striker mmoja wa pembeni yule anakimbia kama swala, nani?
Tuisila Kisinda, Mukoko Tonombe.
Kisinda. Umefahamu eh? Ikabidi aongeze watu, akachomekea mle.
Wakina Kalinyosi.
Akaja akafaulu. Si umenielewa?
Ndio.
Akafaulu kwa kuishia pazuri. Na hakuishia hapo, akaja tena si timu amesajili yeye, lakini bado akaja tena akatimua tena. Toa huyu, toa huyu, toa huyu, akaja akaongeza. Kwa hivyo mwalimu sio kwamba eti anapokuwa na timu ameipata basi ndio iwe imeisha hiyo, hapana. Lazima kutakuwa na watu ambao hawakubali mfumo pengine ama mazingira ya nchi. Lazima wao wanasema hawa hawatanisaidia, nimeshakaa nao miezi 6 au 3, lakini nawaona bado uwezo wao ndio ule ule. Kwa hiyo huyu na huyu na huyu toa, huyu na huyu niletee. Si umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo mimi simuoni kama ana matatizo au anakosa mwalimu. Tena mwalimu mimi naweza kusema kwa kipindi hichi, tukiacha Benchika si na nani, kwa kipindi hichi tangu kuondoka yule bwana Kishingo, hapa tumepata mwalimu.
Hapa?
Mwalimu
Mzee Chembela, mbona umeguna ghafla?
Nasemaje? Hao ndio kawaida yao. Alikuja yule Mbrazili hapo, alisema sasa hivi mtakoma, tumepata mwalimu mkubwa mzuri mwenye uwezo. Matokeo yake katikati wakamtimua kafeli. Hao ni kawaida yao, wakikosea kujilaumu wenyewe. Umeona, ni sawa sana mtu kachukua hela mfuko huu kautia mfuko huu, umeona hapo anaitafuta ile hela iko wapi, kumbe yeye mwenyewe ndo kaibadilisha hapo. Sasa mimi nasemaje? Nakwambia tena, yule kocha kama atafika Krismasi, basi inshallah Mwenyezi Mungu amembariki.
huyu mzee ndo nasema, ndo maana nikasema hapa kwamba mara nyingi kipato huleta majivuno. Baada ya kuondoka katika klabu yake, baada ya kuondoka yule mkongo anaitwa nani? Aliyoko na Mungu sasa hivi, Mwinyi Zahera, Yanga akaja nani?
Nabi.
Nani? Kabla ya Nabi kulikuwa na mtu alikuwepo.
Yule mfupi yule.
Nani? Baada ya kuja Nabi ndio yeye akawa kocha msaidizi wa Nabi. Si umenielewa? Kakaa muda gani?
Muda mfupi.
Kamfukuza nani?
Oh yeah.
Walimfukuza Simba. Na hapo hapo bado kulikuwa na kocha mwingine. Hawa watu huko wananiambia alikuwa anaitwa DJ. Unajua huyu mzee huaga na kumbukumbu, kwa umri wake nadhani kumbukumbu kidogo zinampotea. Tulia. Tulia. Wewe umekushazungumza, tulia nikutengeneze. Si umenielewa? Alivyokuja Kaze kakaa nusu msimu akaondoka. Sawa, akaja Nabi. Nabi akakaa mwaka mmoja na nusu kaondoka, ndo akaja nani? Gamondi. Kwani Gamondi kasaini miaka mingapi? 6. Kuondoka kuna mabaya, kwani Kishingo kaondoka kwa mabaya? Kishingo hakuondoka kwa mabaya, ndio maana nikasema kwamba Simba toka alipoondoka Kishingo, toka alipoondoka Kishingo hatujapata kocha nayeona kidogo yuko sawa sawa kama huyu. Kwa sababu Kishingo tulimtoa daraja la chini
Mkampandisha
tukampandisha na amekuja kupata jina kwetu.
jina.
Ameondoka Kishingo wakati timu iko kwenye hatua nzuri. Si umeelewa? Na sasa hivi Kishingo kumchukua katika Afrika Mashariki haipo.
Kwa nini?
Mzigo anaopewa
Fedha.
hey,
Labda
hakuna Afrika Mashariki yote hakuna timu inaweza kumchukua Kishingo sasa hivi, hakuna.
okay.
Hao watazungumza ushabiki tu. Yule sasa hivi sio kocha wa milioni 25 30, sio.
Ngapi labda?
Kuanzia 80 kwenda juu milioni kwa nchi yetu.
Laki 100 hiyo.
Si umeelewa?
Ndio.
Kwa hivyo huyu mzee na huwa namkumbusha kumbusha kwa sababu huyu ni kakaangu. Kidogo yeye mwenzangu umri umepita tofauti na mimi. Sasa kuna vitu vingine nimkumbushe. Kocha anaweza kuwa akafanya vizuri mkamuondoa, kocha inaweza kuwa akafanya vibaya akaondoka mapema. Ndio maana nikatoa mfano wa Kaze. Kaze sio kwamba ilikuwa timu inafanya vibaya, lakini wakasema huyu bado daraja lake sio letu, toka.
Okay. Labda sasa kwa kumalizia kuelekea mchezo wenu wa kesho dhidi ya Tanzania Prison.
Nasema Simba watulie, kwa sababu sasa hivi tumekusha dondosha pointi 5.
4.
Sare moja na ya kufungwa moja.
Kufungwa
Tumekusha dondosha pointi 5.
5.
Kwa hiyo tusiwaangalie sana wapinzani hawa tulionao. Tuangalie hata na zile timu zilizoko juu. Kwa sababu kuna mjinga mmoja anashinda tu kila mechi.
Singida Black Star.
Yaani kila mechi anakwenda anapasua anaondoka.
Hatari.
Na pale kuna mtu mmoja anaitwa Uchebe. Kidevu chake kama huyo bwana kakaangu. Alikuwa kwetu yule. Na ligi hii anajua. Si umenielewa? Kwa hiyo Simba tutulie, tuwape, yani tuzidi kuwafariji wachezaji wetu. Nadhani juzi kuna wachezaji baadhi yao wamelia pale baada ya kupoteza ile mechi, machozi yaliwabubujika. Kwa hiyo unakuja ukuta lazima tuwafariji, tusiwe sisi sasa tunaanza kwenye mitandao kuanza kuzodoa zodoa wale wachezaji. Wale ndio wanajeshi wako mstari wa mbele. Kwa hiyo lazima tuwe nao pamoja ili tuendelee kutafuta pointi. Kwa hiyo kwa Prison tutafute pointi, turudi kwenye ubora wetu na nafasi yetu. Kwa hiyo hilo ndio kubwa ambalo mimi nasisitiza kwa wanachama na mashabiki wa Simba wanaokwenda kwenye mechi hizo, wasiwe na manunguniko sana ya kusema kwamba midhalia hivi basi hatuna. Ligi bado ndo kwanza tumecheza mechi 6. Kwa hiyo bado tunaendelea, na tulikubaliana mara ya kwanza kwamba timu tulio nayo lazima tukubali kwa msimu huu kwa ubingwa itokee, lakini tunajaribu kutafuta timu tuivumilie. Sasa wasianze kelele na mihemko. Si umenielewa? Wasianze kelele na mihemko ya kusema mchezaji yule si, mwalimu pale ndo anajua huyu na huyu simtaki, huyu na huyu atacheza, huyu hivyo.
Mzee Chemela, labda kwa kumalizia mchezo wenu wa kesho dhidi ya JKT Tanzania.
Mimi ninachokwambia JKT anakufa. Umeona JKT babu anakufa. Kama ninavyoongeaga kila siku. Uwezo tunao, kama kashindwa huyu bwana mdogo wa Msimbazi JKT atawezaje? Alafu mimi kusema kwangu kwamba kocha yule hatomaliza Simba ni kawaida. Angalia kiongozi mkubwa kufungwa goli moja yule mtoto jana juzi kishaanza kusema ovyo. Na wanamuita nani yule Spider. Yule kishaanza kusema sema ovyo. Kwa hiyo hiyo sio kawaida yao kufukuza watu. Wanamsifu alafu baadaye wanamtoa. Alikuwa anaitwa Spider yule. Umeona? Lakini kafanya mistake juzi yule kiongozi mkubwa sana Christian Magoli. Anazungumza maneno kama yale ya kitoto yale. Yale wanastahili wazungumza Simba Magoli wa mitaani. Au na yeye ndio kisha kwa Simba Magoli. Hilo mimi nalizungumza japo kwa wewe ananitoa akili. Lakini kuna vitu vingine anavisahau. Kaviongea mwenyewe sasa hivi hapa. Yule kiongozi mkubwa hastahili kuongea vile, sina na nini. Sasa kwani huyo kocha anafukuzwaga na wanachama hao? Sasa anafukuzwa na viongozi. Ndio maana nikakwambia kama atamaliza Christmas basi inshallah Mwenyezi Mungu anajua, kwa sababu nawajua kawaida yao. Umeona? Kwa sababu yule bwana mdogo ana mkataba lazima aanze yule goalkeeper. Lakini vinginevyo asingedaka kesho.
Shukrani sana.
Asante.